Unasema kusudi la Mungu kumtoa mwanaye. Kusudi la Mungu kumtoa mwanaye. Bwana asifiwe. Dunia tulionayo sasa hivi inamsherehekea Yesu kila kona, iwe amezaliwa ama iwe ni siku ya kufa kwake. Lakini kwa bahati mbaya sana, wengi hawaelewi makusudi ya Mungu ya kumtoa mwanaye. Sema amina. Imagine kuna watu hata siku ya leo watabackslide. Ngoja nitakufundisha na utaelewa. Sema amina. Wakati unapoambiwa Yesu alikuja duniani na akaja akateswa na akafa, lazima kuwe kuna picha kwenye mawazo yako ambayo inakuonyesha sababu yake ni nini. Sema amina. Wengine wanaweza wakaimba mpaka nyimbo. Hata leo utaenda utakuta watu wakiimba kafufuka Kristo tufurahie wote, kafufuka Kristo tuimbe haleluya, tuimbe wote Kristo. Hamuijui? Haleluya, haleluya, haleluya. Na wakitoka hapo wanaenda wapi? Kilabuni. Sema amina. Na wakitoka hapo wanaenda kufanya nini? Umalaya. Na kwenye huu umalaya wengine watapata mimba, watazitoa. Sijui kama unaelewa. Leo kuna watu watapata mimba na after 3 months ama 1 month, 2 months, 3 months watazitoa kwa sababu wamezipata bila mpangilio. Sema amina. Yaani wengine leo ndo wamevaa nguo mpya kabisa. Mimi kule kwetu nilikuwa nimekaa miaka sijakulaga pilau ama wali. Wali nilikuwa nakulaga Christmas ama siku kama leo ndo naona wali mweupe ndo naushangaa. Na ule wako ni joko mna wali ikiwa si Christmas, nitakaa kwenu sitoki. Unajua kule kwetu wana tabia, wakigundua umeenda kudoea chakula kwao, kama ni kijana ambaye ni jika lako umeenda kufata huko, maana huwezi kwenda kama hakuna jika lako, wanamwambiaga toka hapo nje, cheza naye. Unasikia kijana anakuambia wewe twende tukacheze, bali kumbe anakuhamisha pale. Sasa mimi nilikuwa na kanyaga hapo sitoki, namwambia mimi naenda kukaa na mama yako huko jikoni. Sema amina. Na kwama hapo mpaka kitatolewa, mtajipanga. Sema amina. Wangapi kwa huko kwa hivyo? Nataka kuniambia nyinyi mmezaliwa mbinguni. Asante. Eh? Wako eh? Chapati ndio ulikuwa unakula Disemba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wache. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama ulikuwa unakula Disemba, Yesu amekuja ule kila siku unavyotaka wewe. Sema amina. Unajua vile ni vifungo, kula wali. Unajua kule tulikuwa tunakula mpaka unakuta hata baba yako ni tajiri kabisa na mpaka magari, lakini unakula ugali na mboga za ambazo hazina mafuta, ni chumvi imewekwa ndani. Wacha kuniangalia kama wewe unajifanya umezaliwa Ulaya. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu walikuwa wamefungwa mpaka akili. Mtu mzazi ana pesa lakini hawezi kulea watoto wake vizuri. Is it true? Tulikuwa tunavaa zile nguo, unakuta hapa imechanika hapa, yani mtu akitembea usiku unaona taa mbili zinaenda juu, akikatwa na katwa haogi. Wangapi wamejua hiyo ni kitu nasema ni kweli? Na ukienda kujisaidia hautoagi, unakaga tu, unaamuka. Na ukiangalia huyo baba kwa tauni ana magari na hata mama yako hajui. Is it true? Jamani, nasema kweli. Siku kama Easter ndio unaona kababa kako kamekuja. Na sasa hiyo tumechoka. Tunakaa kama mayatima huko nyumbani na unafikiria hao watu ni kama baba yao ni maskini. Si maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kutokuelewa. Na wengine walikuwa unakuta wamejenga mjengo mzuri lakini hamtalala huko. Nyinyi mnatengeneza nyumba ya miti huko. Nani anajua nasema ukweli? Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako hapo walikuwa wanalaliaga ile ngozi. Wangapi wanajua ile ngozi? Mkichinja zile ng'ombe za matambiko mnatoa zile ngozi, mnaenda mnaika kwa kitanda. Saa nyingine mnakojolea huko, ukiamka asubuhi unakuta kamdudu kanafanya fanya fanya hivi. We, sema amina. Usituone hivi tumetoka mbali. Ukiangalia nywele huku zilikuwa kama utafikiri ni babu, kumbe ni chawa zimeweka zile mayai. Alafu anakuambia tu ukiona mtu ako na hizo chawa ni utajiri ako nao. Shosho yako anakuambia hivi. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Unaenda kwa shosho anakuambia hiyo ni utajiri. Unafanya na wacha nikwambie, watu walikuwa wanaishi maisha ya vifungo. Msikubali kuishi hii kitu umevaa imejaa mavi, lakini mama ataichukua atafanya anaua chawa. Mimi nakwambia Yesu alikuja tufungulie macho. Sema amina. Mwambie mwenzako umefunguka macho, lakini wengine hapa walikuwa ukiingiza shilingi kwa mguu inaingia.
Ndio maana wazee wa kule kwetu walikuwa naoa mke mjini ambaye anavaa vizuri, anakaa smart, lakini mke wake unakuta anatembea miguu imekatika katika, utafikiri labda ni sakafu inatembea imepasa. Bwana Yesu asifiwe. Is it true? Bwana asifiwe. Mpige Yesu makofi mazuri. Sasa nimeenda mbali sana. Sasa nataka kuzungumzia kuhusu kusudi la kuja kwa Yesu. Kusudi la kuja kwa Yesu. Unajua tokea dunia kuumbwa, dhambi iliingia duniani wakati ambapo Adamu alifanya dhambi. Kwa hivyo Mungu, mwanadamu alikuwa hana mahusiano mema na Mungu. Sema amina. Na kwa sababu alikuwa hana mahusiano mema na Mungu, mnajua tangu wakati Adamu alipofanya dhambi, kulingana na kitabu cha Mwanzo chapter 3 from verse 1 mpaka 19 pale, Biblia inasema kwamba Mungu alimlaani. Kwa hivyo kutokea wakati ule dunia imeishi kwenye laana, kwenye vifungo, kwenye mateso, kwa sababu dhambi ndio inasababisha laana. Dhambi ndio imelete magonjwa. Kuna uhusiano mkubwa kati ya magonjwa na dhambi. Sema amina. Mwambie jirani yako kuna uhusiano mkubwa kati ya magonjwa na dhambi. Kuna uhusiano mkubwa kati ya maisha ya mateso, kufanya divorce, hizo zote, ulevi, ukahaba, hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi na uhakika unaweza ukaamua kuishi bila magonjwa, ili mradi umejua kusudi la Yesu la kukufanya wewe leo unasema nimeokoka. Sema amina. Tuna watu wengi sana ambao wameokoka lakini hawajui maana ya wokovu ni nini. Wanautaja tu kwa kinywa lakini moyoni haupo. That's why unaweza ukashangaa kuna watu wako kwenye vyama vya watu waliokufa, vyama vya kuishi kwenye mateso, vyama vya kusaidiana kwa sababu ya mateso. Unakuta hata mtu hana time na kumtegemea yule Mungu ambaye amemuokoa, kwa sababu anafikiria mimi hata nikikufa niko na chama changu kiko mahali fulani, tunatoaga huko pesa. Kwa hivyo hata nikikufa mimi watanisaidia, hata ndugu yangu akikufa. Acha nikupe siri moja. Mtu ambaye amemjua Yesu hakaji kwenye chama chochote cha watu waliokufa. Kwa sababu unapokwenda kujiweka kwa chama cha watu waliokufa umeweka covenant. Ndio maana hata ukikaa sana wakati watu wanakufa unatoa pesa zako sana na kwenu kuja kufa mtu unaanza kuumia, nimetoa pesa zangu mingi huko sana, maana hata mimi sijatolewa. Unaitisha kifo. Biblia inasema kwamba kwa nini kufanya agano na kifo? Sema amina. Wewe haufikiri kufa. Yesu alisema kwenye kitabu cha John chapter 10 verse 10, nimekuja, anasema mwizi haji kuiba ila aje aibe na aje kuharibu na kuchinja na kuua, si ndio? Lakini mimi nimekuja ili wawe na uzima tena wawe nao. Kwa hivyo shetani ndio mlete kifo, lakini Yesu analeta uzima. Kwa hivyo aliye na Kristo ndani yake hawazi kufa, anawaza uzima. Sema amina. Mmenipata? Lakini kwa hivyo mawazo ya kifo ndoa, mawazo ya matatizo ndoa. Nilikuambiaga siku nyingine, Wakristo wameokoka lakini hawajielewi. That's why hata kwenye church mtu kijana amependa kijana mshana anataka kumoa, akiingia kanisani mnakuja kumwapisha, mnamwambia aseme wakati wa magonjwa na wakati wa afya, wakati wa shida na wakati wa raha. Shida na magonjwa achia shetani, beba furaha, beba uzima. Asema amina. Maana Yesu alisema kwa kupigwa kwake tumefanyaje? Hiyo ndio malengo ya Mungu kumtoa mwanae. Kitu cha kwanza, tutenganishwe na dhambi. Yaani namba moja, andika kututoa kwenye dhambi. Sema amina. Bwana asifiwe. Naomba Mungu nikufundishe kitu kikuingie kwenye roho yako, kwa sababu kikiingia kwenye roho yako kitakutengeneza. Hata kama kuna kapepo kamejificha ndani yako leo, lazima iondoke, kwa sababu Yesu alikufa na akafufuka. Ndio mambo yako yaliyokufa yaanze kuwa hai. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Hayo makofi ni ya sister yako. Nimesema piga Yesu makofi. Sema amina. Kwa hivyo Mungu akiwa mbinguni, na kwa sababu Mungu anapenda mwanadamu, kumbuka ni kiumbe kiteule, ni kiumbe ambacho ni tofauti na viumbe vingine vyote. Tuna viumbe zaidi ya mabillions, matrillions ambazo kikawaida hata mashine zetu za dunia zingehesabu haziwezi kuhesabu. Si kuhesabu ng'ombe, uhesabu ng'ombe moja, uweke sisimizi, uweke chura, uweke, huwezi kuhesabu hizo vitu. Viumbe viko vingi. Sema amina. Lakini kiumbe kimoja tu ambacho Mungu amekiumba kwa dhamana, na ndicho tu Mungu anasema mwenyewe kwamba alikiumba kwa mfano wake. Sema amina. Kulingana na kitabu cha Mwanzo kianzia mstari ule wa 26 kuendelea huko, utaona Mungu anasema kwamba kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Kwa hivyo Mungu hana jinsia. Wewe wa kike, wewe bado ni wa Mungu, unafanana na Mungu. Wa kiume anafanana na Mungu. Kwa hivyo watu wote Mungu anawapenda. Sema amina.
Kwa hivyo pamoja kwamba mwanadamu alikosea na Mungu akamlaani, bado Mungu hakufurahia. Ni kweli nimemlaani. Hebu soma kitabu cha Maombolezo ile sura ya 3:31. Ni kweli Mungu ameruhusu apite kwenye shida, lakini bado Mungu aliendelea kuwaza, kwa nini nimemlaani mtu ambaye nimemuumba mwenyewe? Kwa nini nimeruhusu mtu ambaye nimemuumba mwenyewe anaishi kwa mateso? Sasa akasema nitafanya vipi? Sema amina. Amen ya Yesu. Soma hapo tusikie.
Nitasoma Maombolezo 3:31. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kumtesa mwanadamu.
Kwa kuwa Bwana Kwa hivyo Mungu hapendi kuona mwanadamu akihuzunika, hata si kuteseka tu, hata kuwa na huzuni hapendi. Ina maana Mungu siku zote anataka uwe na tabasamu. Siku zote unataka ujue shetani huwa kinyume na kila kitu kinachompa furaha mwanadamu. Akiona ndoa yako iko na furaha, anatafuta njia ya kuidestroy. Akiona ukiwa na afya, anatafuta magonjwa. Sema amina. Akiona umeajiriwa vizuri, umepata kazi nzuri, analeta matatizo. Akiona biashara yako inainuka, anainua wachawi. Yaani shetani yuko kinyume. Ndio maana unaona kwenye kitabu kile cha Ephesians chapter 6 from verse 10 nasema vaeni silaha zote. Maana tuko vitani, tumeshamjua Yesu ni sawa, lakini tuko vitani tukijua shetani yupo, hajaondolewa. Sema amen. Amen ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu hapendi kuona mwanadamu akihuzunika. Kwa hivyo Mungu akiwa mbinguni, kulingana na hayo maandiko, ninaona Mungu alikuwa ni kama anaangalia sinema, anaangalia vile watu wanateseka, vile watu wanateseka na magonjwa wanakufa, vile watu wanapigana vita, vile wachawi wameinuka kwa ajili yako, unatafuta kazi upati. Sema amina. Unazaa watoto unashindwa kuwasomesha, unapata shida, unakufa na magonjwa ya pressure, unaacha watoto yatima, unaacha bwana anaacha mke wake akiwa mjane. Mambo hayo Yesu Mungu akayaangalia, akasema hapana, huyu mtu nilimuumba kwa mfano wangu, na kwa sababu nilimuumba kwa mfano wangu, japokuwa ametenda dhambi akanifanyia hivyo na nikamlaani, bado nina nafasi ya kumsaidia huyu mtu ili arudi kwenye mstari ambao nilikuwa nimekusudia. Sema amina. Kwa hivyo tokea mwanzo Mungu hakuumba mwanadamu kwanza afe, alikuwa amemuumbia maisha ya umilele. Ndio maana anamwambia kula matunda yote utaishi milele, lakini ukiguza tunda katikati, hiyo siku utakufa. Bwana asifiwe. Nataka imani ya Yesu jamani. Sasa nisikilize. Akasema mwanadamu ambaye nimemhuzunisha, ambaye nimemlaani, ambaye anaishi akiwa amekufa. Kwa sababu mtu anapokuwa hata akiwa hai, akiwa mwenye dhambi, bado ni mtu ambaye amekufa. Sawa sawa na kitabu cha Ephesians chapter 2 verse 1 inasema ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu, ambayo ni dhambi mlizozitenda zamani. Kwa hivyo mtu yote ambaye anatembea akiwa mwenye dhambi ni maiti. Number 1, Mungu hawezi kuwasiliana naye, kwa sababu Mungu hawezi kuwasiliana na mtu ambaye ni mwenye dhambi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu alijua kitu cha kwanza tayari nimeshaweka, kumeshakuwa na gate. Mungu hawezi kuingia kwa mwanadamu wala mwanadamu hawezi kuja kwake. Kwa hivyo kwa sababu yeye ameapa kwa neno lake, hawezi kwenda kinyume na neno lake, ikabidi afanye mpango mwingine ili kujifungua kwa ile laana ambayo alikuwa amewapa wanadamu. Sema amina. Akamtoa mwanae. Kitabu cha kinaitwaje? Kitabu cha John chapter 3 verse 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanae ili ahukumu ulimwengu, lakini ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa. I think maneno yangu yako tu vile imeandikwa. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye hana Mungu tayari alishahukumiwa. Yaani umezaliwa tu tangu wakati wa Adamu, tayari uko chini ya hukumu kwa sababu ya dhambi. Bwana asifiwe. Na dhambi kwa sababu ziko ndani yako haziwezi kuruhusu Mungu kuwasiliana na wewe. Haziwezi kuruhusu Mungu akufanyie jambo. Ingawa Mungu anaweza akafanyia jambo hata kwa mganga, kwa mchawi, kuna mambo Mungu anaruhusu tu yawepo kwa sababu ni watu aliyewaumba, anaweza akafanya. Lakini kuna mambo special Mungu angependa mwanadamu ayaishi kulingana na vile alivyomuumba na kulingana na vile alivyomtakia. Sema amina. Ukitaka kuangalia, angalia kitabu cha Yeremia chapter 29 from verse 11. Nasema angalia, nawawazia mambo mema. Mungu anawaza mambo mazuri. Haleluya. Anatuwazia mema siku zote, hata wakati tumefika mwisho anatamani tutoke mahali tumefika mwisho, aturudishe tena kule tulikoanzia. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wakati ameumba Adam akafanya dhambi, Sasa dunia nzima imelaaniwa mpaka leo. Kwa hivyo mtu yote ambaye anazaliwa, especially ambaye anazaliwa baba yake na mama yake hakuwa ameokoka, tayari amerithi dhambi tangu wakati wa Adam. Kumbuka, unapokuwa umeokoka, tuseme wewe ni kijana, tuseme wewe ni msichana, eh? Acha niseme tu hivyo, maana hapa ukisema kijana watu wanachukua ni mtu wa mwanaume, ingawa kijana haimaanishi ni jinsia ya kike ama kiume. Kijana ni wote, maana ni mtu yani. Sema amina. Amen ya Yesu. Bwana.